E bana, karibu katika trending za MiniTalk. Anayekuinform kwa siku ya leo ni yule yule the most young talented Mr. Smile. E bana, siku ya leo meneja maarufu Meneja Nombo amemake headline baada ya tweet yake ambayo ameachia huko katika mtandao wake wa Twitter inayosomeka kama ifuatavyo: Official msanii wa kwanza tayari kutoka kwenye kambi ya Zanzibar Music Showcase ameshasainiwa. Kama nilivyoahidi, Otea atakuwa nani? 100K natoa, hashtag meneja maarufu. So hiyo tukasema sio mbaya kama tukimtafuta meneja Nombo ili aweze kukuinform zaidi wewe mtazamaji wetu wa MiniTalk, lakini pia fans unayetufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Ni nani huyo ambaye tayari ameshamsign? Na kama unakumbuka aliahidi pia kabla siku hiyo kwamba atachukua msanii, so inawezekana ikawa ni tayari. What's going on kwenye hili? Meneja Nombo huyo hapa kutuinform ni nani ambaye tayari ameshamchukua kutoka kwenye kambi za Zanzibar Music Showcase. Meneja Nombo, tuambie ni msanii gani ambaye tayari umeshafunga naye mkataba?
Huyo msanii anayekuja ambaye tumeshamsaini. Sijui ni nani, ila tumeshasaini msanii ambaye sitaki watu watamjua, ila tujua tayari kuna msanii kaishasainiwa. Huyo msanii anakuja kufanya mapinduzi Zanzibar makubwa. Ana kazi kubwa mpaka sasa hivi, anabrandiwa vizuri, utaratibu wake wa kazi utakuwa utaratibu mkubwa na mzuri, ana mfumo mzuri, hata utokaji wake utakuwa wa tofauti.
So pia tutarajie lini unaanza kumwachia rasmi, kwa sababu this time game ni ya ushindani. Msanii mpya kama huyo ambaye ameshaonyesha nguvu yake kubwa pale siku ya tamasha, so tutarajie lini unamwachia mjini hapa?
Tawaambieni, lakini kwa asilimia sema kwa asilimia 90, mipango yake, kazi zake, nafikiri sio 90, 90 nitadanganya, asilimia 85. Imebakia kama asilimia 15 kukamilisha project zake na namna gani atakavyokuwa na atakavyomwachia na nini. Imebakia kidogo sana, na nafikiri mwezi wa 12 mpaka kufikia tarehe 15, kabla ya tarehe 15 kushuka chini huku, nafikiri tutakuwa tushalipua hilo bomu jipya. Yaani hilo ni bomu linaenda kulipua.
E bana meneja, mpaka sasa hivi kwani mna kazi ngapi ambazo mmeshafanya tayari na huyo msanii ambaye umeshamsaini tayari kutoka katika wale wale vijana wa Zanzibar Music and Showcase?
Ana kazi 10 ambazo zimepitishwa. Lakini ameshafanya kazi zaidi ya 20. Ila ni msanii ambaye ametoka hapo hapo kwenye Zanzibar Music Showcase, na kodi yake naweza nikasema hajawahi kufikiriwa wala kuzungumzia wala hajawahi kufuatiliwa. London Boy. Wako wasanii wengi mule wazuri na nyinyi mmewaona. Sasa mule katika hii mmoja tayari kishasainiwa, na ndo nakwambia kafanya kazi 20 tayari. Tayari katika kazi 20 zimepitishwa kazi 10 na mimi. Na mimi unajua nikimsimamia msanii, yani nikimsimamia mimi msanii nataka nihakikishe nione mpaka mwisho wake nini. Ila kwa talent ambayo yuko nayo huyo msanii na aina ya muziki ambao ameusuka kwa Zanzibar, nafikiri tumuombe Mwenyezi Mungu apate mapokezi mazuri, kila tulichokipanga kiende vizuri. Inshallah wakati utakapofika ndo mtajua nani, lakini hiyo 100K watu, kila mtu ambaye atakuwa amekisia ni fulani, akishatoka nitampa hiyo hela, nitatuma message. Yani kama kuna mtu atakuwa kamuotea huyo msanii, hiyo 100K yake nampa. Lakini nikuhakikishieni kwamba ni msanii ambaye nakuhakikishieni, na nitawapa miezi 3 au 4. Unajua mwakani tuna tamasha la Zanzibar Music Showcase Festival 2023.
Okay.
Mipango yake ishaanza. Ina maana huyo ndo atakuwa, yani huyo Atakuwa anabishana na wasanii ambao, kwa sababu tutaleta wasanii wa East Africa mwakani.
Okay.
Kenya mmoja, Uganda mmoja, Tanzania bara watakuwa watatu. Alafu katika wasanii ambao tutakuwa tumewasimamisha, ila huyu ambaye tumeanza kumsaini huyo ambaye ndo first born wa management yetu. Alafu kwenye hii management ni makatili watupu, yani hata watu ambao mnawafikiria, yani ni management ya watu wengine kabisa.